Okay, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Napenda kusalimu Jumapili ya leo wewe ambaye unanitizama. Nataka kuomba ya kwamba ubarikiwe sababu ya kuchukua muda wako, ya kwamba tunaweza zungumza na wewe neno la Mungu hata mchana wa leo. Ni Jumapili kweli, hatukwenda makanisani kama ilivyo directive ya government, lakini pamoja na hayo niko hapa ili nikuletee neno la Mungu niweze kuzungumza pamoja na wewe yaliyo makusudi ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuwa na kibali cha kuweza kuapia kwa media na tunaweza zungumzana wewe pamoja nami. Najua unanisikiza popote ulipo, na kama umenipata basi naomba umjulishe mwenzako, mwambie ya kwamba mchungaji CK Paul ako mitamboni na nataka tusome neno la Mungu kwa pamoja, sababu ni kweli masaa kama haya huwa tuko kanisani mwetu, makanisani mwetu tukihubiriwa Injili, lakini sasa tuko ndani ya majumba yetu na tuko kuna ibada zinaendelea kwa maboma. Ninajua hata nami nimekuwa na ibada moja mimi pamoja na familia yangu, na Mungu ameweza kutunenea, na hata sasa ni sijachoka kulihubiri neno la Mungu, na sitachoka kwa sababu ni mwito na Mungu amenipa nafasi ili niwe nikihubiri mahali hapa, na wakati ujumbe huu utakufikia, utakuwa ukikusaidia na kukubariki, kukuelekeza nyakati hizi ambazo tunaishi, kwa sababu ni nyakati ambazo zina uzito wake, ni nyakati ambazo ni ngumu, ni nyakati ambazo zina mambo mengi ambayo hatujawahi kuyaona na hakuna kizazi kingine kishawahi kuona kama yale tunaona sasa, ambao ni mazito sana na magumu, lakini God is so faithful. Mungu bado ni mwaminifu, hata sasa atatubariki. Nataka kuomba alafu tuendelee na neno la Mungu, tufundishane, tunaelezana na kueleza, na wewe ukiwa pale na Biblia yako utafuatilia na kuelewa tunatoka wapi, tunaelekea wapi, na Mungu atakupa nguvu na uwezo. Nataka niombe pamoja na wewe, niweze kumwomba Mungu ili niweze kuendelea na kulisoma neno. Najua umekuwa na ibada nzuri sana kule kwako nyumbani, lakini sasa pamoja na hayo, let us share something together and God will bless us. Mungu nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo umetupa Jumapili nzuri sana ambapo Bwana tena tunakutana hapa kwa mtandao huu na wale ambao huweza kunisikiliza na wale ambao watanisikiliza hata leo na wale watasikiza ujumbe huu hata baadaye. Asante Mungu kwa sababu umetupa nafasi ya kwamba tunaweza sikiliza mapenzi yako ni yapi, tunaweza elewa namna gani tujihami, ni namna gani tukae ndani yako tukikutegemea na kukuamini kwa kila jambo. Bwana umetunenea zamani, Bwana umekuwa ukitunenea na utaendelea kutunenea. Tunajikabidhi mikononi mwako, nakabidhi huyo mtazamaji mbele zako, mbariki, mbariki Bwana, muonekanie Bwana, mbariki kwa sababu amekubali kuchukua wakati huu kusikiza ni yapi ambao tutataka kuzungumzana pamoja siku ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utatubariki katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Basi nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi hii, na ninaona kuna watu ambao wameanza kuonekana na wanaanza wako sasa tayari kwa mitambo kusikiza neno la Mungu. Ni kwa sababu kama kuna kitu hatuwezi kuchoka nacho ni neno la Mungu, kwa sababu mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele, litadumu milele. So tunapoendelea kusikiza neno la Mungu tunapata nguvu, tunahuishwa tena na tunabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naona Ngugi Njuru anaangalia, anasema amen. Ndio, anaangalia, watu wanaangalia. Asante, ubarikiwe. Na wewe mwingine pia uko pale na unatizama, na nimechukua muda huo kuongea kidogo ndio uweze kuwa umefika kwa mitambo, tuendelee pamoja. Ni kwa sababu tusipotiana mtu na yule mwingine, mambo yatakuwa ni mazito sana, ni magumu sana. Ni kwa sababu kama haukufahamu, fahamu sasa ya kwamba mambo yote yamebadilika. The world you knew 2019 is not the world we are heading to.
Dunia uliyojua miaka iliyopita, miaka iliyopita, ile dunia ulijua sio hiyo. Jinsi ulivyokuwa ukifanya kuanzia last year ilipita, kuanzia mwaka huu 2020 kuendelea, mambo yamebadilika, things have changed. Na sasa lazima uelewe kunaendelea nini, kuko namna gani, na itakusaidia, na kile kitakusaidia ni kuweza kusikiza neno la Mungu na utabarikiwa. Kate, asante kwa sababu ya kutizama na kuwa pamoja nami ninapoendelea kuhubiri ujumbe huu. Naomba ya kwamba nina jumbe zingine nimehubiri kule nyuma, ukienda kwa wall yangu utazipata, na ni za kuinspire, kukumotivate, kukuweka nguvu, usikue njaa, kwa sababu the Bible says mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Ninafikiri nitakuja nihubiri juu ya kuwa na neno kwa wingi next time. Lakini leo nimekuwa nikifikiri na kufanya utathmini, kuangalia nyuma, kuangalia Biblia yangu, kwa sababu sisi watu ambao tumeokoka na guideline yetu na lamani yetu ama map yetu ama compass yetu ni Bible. Hiyo ndio inatuongoza kwa kila jambo tunachokifanya. In everything or in whatever we do, ile kinatuongoza ni Biblia. Na basi nimekuwa nikifuatilia kwa Bible, nimekuwa nikiangalia Biblia na nimeona mambo kadhaa na nikaanza kufikiri hata sasa, na ni vizuri tufikiri. Na Biblia inasema ya kwamba wakati wa furaha sherehekea na wakati wa mashida think, katika kitabu cha Mhubiri, wakati wa mashida anza kufikiri. Na sasa tuko wakati wa shida, hata tukatae, hata tujifariji tuseme hamna shida, shida ziko. The world you knew 2019 is not the world we are living in. Yes, ni ile ile tu dongo unaishi kwako, lakini mambo yote yamebadilika na yatabadilika. By the way, nimesikia saa hizi kwa matangazo ya saa 7 asingishu ya kwamba if you are over 60 years usitoke kwa nyumba, ukae 60 years. Watu wengi marafiki zangu wako 60 years. Mambo yamebadilika, na ni vizuri kujifahamu na kuelewa ya kwamba mambo yamebadilika. Na nikawa nikifanya research na utafiti wa neno la Mungu. Si vibaya kufanya kitu wataalamu ama wale wa theolojia wanasema exegesis, kujaribu kudig in kidogo. Exegesis ni kudig ndani neno la Mungu. Eisegesis ni kuhubiri kile unafikiri. So I try to do some exegesis, kujaribu kufikiri dunia hii tangu Mungu aliiumba wakati wa Adamu, ina mara kadhaa ambapo watu wameangamia vikundi. Nikawa nikisoma wakati wa Noa. Wakati wa Noa maandiko inasema hivi, Biblia inasema namna gani? Katika kitabu cha Mwanzo chapter 6 ukisoma from verse 1 utakuta ya kwamba ile ndiyo dunia ya kwanza Mungu alikasirika nayo na akaiondoa kwa maji. Alileta gharika ulimwenguni, watu wakafa, lakini akawahifadhi wale nilizungumzia juzi, maremnants ambao ni Noa, mke wake na wale watoto wake na wake za watoto wake. Na nikakuta ile dunia iliondolewa. Niliposoma verse 1 kuteremka chini, I just have to quote because nimeisoma. Inasema ya kwamba wana wa Mungu waliwatamani wale binti za ulimwengu za wanadamu, wakaja wakazaa na wao. Matokeo ya wale wana wa Mungu pamoja na wale binti za wanadamu walizaa watu wanaitwa Wanefili, watu waliokuwa wakubwa, hodari, watu wakubwa sana, watu waliojaa uasi, ile mbegu ya uasi ilisambaa katikati ya ulimwengu wote wa wakati ule, na Mungu alikasirika. Lakini unaona kulikuwa na shida ya uzinifu wa aina fulani, Kulikuwa na usharati wa aina fulani, kulikuwa na uzinifu. Mungu akakasirika. Alipokasirika, alikuja na akaangamiza dunia ya wakati ule na gharika. So season zimekuwa zikija fulani ambapo Mungu akikasirika na watu, analeta jambo la kuondoa, lakini kinachosababisha watu wakumbwe na yale mambo hasa ni dhambi za uzinifu, dhambi za washerati, dhambi za kukosa kumwabudu Mungu na kuwa na ibada za kimapepo zinasababisha Mungu anaamua kuwipe out dunia, anaamua kuwipe dunia wakati ule. Wakati nilifanya nikiendelea kusoma neno la Mungu, Biblia inazungumza vizuri katika Mwanzo sura ya 19. Kusoma mstari wa 4 na wa 7, ukisoma ukiteremka, unakuta mtu huyu aliitwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Lutu, Mungu alipotaka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alipotaka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alitembea Mungu pamoja na malaika wawili. Mungu na pamoja na malaika, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa akizungumza na Sara na kumwambia wakati kama huu utapata mtoto, na ndiye alizaa Isaka. Huyo ni Sara alikuwa anaambiwa hivyo. Na basi Mungu aliwacha wale malaika Sodoma, mahali Lutu alikuwa yuko, na Lutu akawakaribisha wale malaika. Kumbuka yeye ni wa jamii ya Abrahamu, so alikuwa na ile hali ya uungu, some godliness. So aliwakaribisha, ile roho ya Abrahamu bado ilikuwa ndani ya huyu Lutu, na akawakaribisha wakaingia ndani. You know what is surprising me is that baada ya kuwakaribisha wale watu, watu wa Sodomu na Gomora walikuja wote wakazingira hema ya Lutu. Na Biblia inasema ya kwamba Lutu alikuwa amesongeza hema yake hadi Sodoma, na Sodoma kulikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na tabia chafu, tabia mbaya, tabia ambazo ni muozo, na Mungu alikuwa hasira yake ilikuwa imewaka kwa sababu ya uchafu uliokuwa Sodoma na Gomora. Maandiko inasema ya kwamba wale wanaume walipoingia ndani, wanaume wa ile mji wa Sodoma walichomoka wote kutoka kwa vijiji, wakaja wakazunguka nyumba ya Lutu, wakamwambia Lutu, tunataka utupatie hao wanaume walioingia kwako, tunataka kuzini na wao, tunataka kuzini na wao. Kama haukujua kuliendelea namna gani, Lutu kwa sababu ya kuzoea dhambi ile hiyo, alizoea kuona daily, na ni vibaya kusongelea mahali dhambi ziko, kujitega na dhambi, jaribu kuziondokea. Huyu jamaa alisongeza hema yake karibu na Sodoma. So Wasodoma wakifanya vyote walivyovifanya, yeye alikuwa na